Kwenye kikao kilichowaleta pamoja washikadau mbalimbali wa afya, wanasema hatua hiyo itazuia ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo, vilevile kuimarisha afya ya wanawake.
Therefore, we are sensitizing the community, particularly the male, targeting the boda boda here and there, so that we talk to them about these issues of family planning. Why? Because even that girl that is pregnant today that may end up carrying out an unsafe abortion or so, will end up becoming a problem to the same boy.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Access to Medicine Dorothy Okemo, anasema kuwa suala la kupanga uzazi miongoni mwa wasichana waliobalehe linafaa kusisitizwa kwani litazuia mimba, huku akiongeza kuwa serikali za kaunti zina jukumu la kuwekeza kifedha kwenye bidhaa za kupanga uzazi.
Even their fellow men. From there, we want them also to come up with strategies of getting male champions for family planning and be the advocates for family planning. And we know if we engage males, we are going to do well in family planning. That we have put some strategies in place with the support from the partners and even the county government to ensure that our teenagers able to access family planning information and even services at the county.
Wakati huo huo, washikadau hao wameeleza kuwa harakati za kupanga uzazi hazijawaacha nyuma watu wanaoishi na ulemavu, huku wakisema tayari mikakati imewekwa ili kuwajumuisha kwenye mpango huo.
There are persons who have different challenges, maybe because of how they were born, and these are specifically persons with disabilities. And so there is a rallying cry to be as inclusive as possible in terms of programming in health, so that we can focus on the needs of the unique needs of persons with disabilities.
But if we are able to put in place money for this program, it is actually a preventive measures that is really aligned to UHC.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.